Jambo mpenzi msikilizaji wa Redio Sauti na karibu kwa makala ya tamaduni zetu ambayo hukujia kila Jumamosi saa 2 za jioni. Jina langu ni Benjamin Musyimi. Msikilizaji, wiki hii tunaiangazia jamii ya Wakamba, haswa jinsi Wakamba walivyotumia tamaduni zao kufuatilia haki kwa kula kiapo. Katika jamii ya Wakamba, iwapo mtu angekukosea kisha adinde kuomba msamaha au aibe mali yako, zindiko linalofahamika kama kidhitu lingefanywa, na kwa yule aliyekukosea makuu yangemvika, makuu kama vile kifo au magonjwa yasiyotibika. Kama anavyotuarifu Justus Mutoko ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa makafani ya tamaduni za Wakamba, kunazo aina mbili za kiapo. Kwanza, kidhitu cha muuma. Hapa aliyekosewa angechukua nyungu ya kupikia na kuweka nafaka ndani, kisha angeiinua juu na kutamka maneno ya kulaani.
Yeyote aliyetenda jambo hili avunjike kama chungu hiki.
Kisha angekipasua kwa kukigongesha chini. Hiyo ingekuwa laana mbaya sana kwa huyo aliyekukosea pamoja na jamaa zake, na wangekumbwa na matatizo kama magonjwa, kichaa, kuvunjika kwa ndoa na mengineyo. Kiapo aina ya pili. Hiki ni hatari na husababisha vifo vingi kinapoamrishwa kufanya kazi. Kiapo hiki hutumiwa na wataalam peke yake na huwekwa mbali na makao ya binadamu kama vile kwenye pango au misitu mikubwa isiyotembelewa na watu. Iwapo mtaalam anayemiliki aina hii ya kiapo atakaidi amri na kukiweka nyumbani, kuna uwezekano mkubwa wa kiapo hicho kusababisha vifo vya wanawe. Je, iwapo kiapo hiki kingeleta madhara kama kifo, mbona kikakubaliwa katika jamii ya Wakamba? Na je, umuhimu wake ulikuwa upi haswa? Masuala haya yalinipelekea kufunga safari hadi Endau katika kaunti ya Kitui. Hapa ninapatana na mzee Mwika Mwilu, mtaalamu wa masuala ya kiapo. Hivyo, kidhitu hutumiwa haswa kwa kazi gani? Iwapo ungemkosea mtu na kufanya jeuri kama vile kunyakua shamba la mwenzio kwa mabavu, kidhitu kingetumika kumtafutia mhadhiriwa haki yake. Mwenye kukosewa angekula kiapo mbele ya mtaalamu. Iwapo wewe mwenye kula kiapo umesema uongo, hayo uliomtakia mwenzio yangekukumba mwenyewe. Baada ya mtaalamu kutekeleza tambiko maalum la kidhitu, inakuwa rasmi kwamba ameamuru kifo kwa yule mwenye makosa na familia yake. Huyo mwenye makosa na jamaa zake wangeendelea kufa mpaka pale watakapomtembelea mtaalam na kufanyiwa tambiko la kumaliza nguvu za kidhitu. Kutoka Endau ninafunga safari nyingine mpaka Emali. Hapa ninapatana na mzee Kituilu, mzee aliyewahi kufanya tambiko la kidhitu na kusababisha vifo vya watu 7.
Kĩthitũ nĩningĩte na ngona kĩingĩtwe mũndũ ũrĩa naingia kĩthitũ ambere.
Kidhitu nimeona kikitekelezwa na mwenyewe nimekitekeleza.
Cha mũina itai chakwa.
Mtu niliyemfanyia tambiko la kidhitu alikuwa amenyakua shamba na mifugo ya ndugu yangu. Tulifanya kesi huko Machakos, ila akashinda kesi. Ndipo nikamfahamisha fika kuwa nilikuwa na nia ya kujitafutia haki kwa njia mbadala, njia ya kidhitu.
Nĩngũkũingia kĩthitũ ambia thi ũkakue kĩthitũ wote uingie ba mũtwe.
Ila akakaidi.
Mzee Kituilu alizunguka huku akitafuta mtaalamu wa kidhitu ambaye angemfaa. Alitembea maeneo ya Kisau, Kitui na hatimaye akavuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Tanzania. Hapa akapatana na mtaalamu kutoka jamii ya Wanyamwezi na ambaye aliweza kumfaidi.
Tothi Tanzania, tothi nalika Tanzania kwa andu ameta wanywa mwezi.
Kidhitu kina uwezo wa kuwaua watu wa jamaa moja mpaka wakafikia 7, kama ilivyofanyika kwake huyo aliyenyakua shamba la mzee Kituilu.
Msikilizaji, hapo ndipo tunafikia tamati ya makala ya tamaduni zetu jioni ya leo. Ungana nami Jumamosi ijayo saa 2 za jioni niweze kukufunza zaidi tamaduni za Kiafrika. Mie ni Benjamin Musyimi. Kwa heri.
Usũsyai na veva, usũsyai na veva, mathiko measya mũko ta vinya, mũsũsyai na veva.